Leo ndugu zetu wale wanaosema sisi twampenda Mtume sana, ni dalili yenu sisi Mtume twamwimbia, dalili yenu mwamwimbia. Kisha sisi Mtume umpigia ngoma. Mtume aliwaambia wataka ngoma. Mtume ametuita siku moja msikitini akatuambia nimewaalika munipigie nami ngoma. Huku ni kupotea. Ngoma mfaa, lakini wale wasichana wawili walikuwa wakipiga, Abubakari akawakataza, Mtume akamwambia wate wate wate, ni Idi leo. Ala, nyumbani kwa Mtume walikuwa wakipiga, na mwingine alimpigia Mtume tari kitwani kwake. Je, kituo cha Mtume na msikiti bora nini? Ndio hoja zao za udashere hizo. Wazunguka barabarani na maneno ruka wakiteza. Jamani, mbona hii dini yenu mumefanya kama dini ya jeshi la wokovu? Wakasirika, wanasema mbona wewe Msalam wateza ngoma za kikwenu? Ngoma za kikwetu si dini, ngoma za kienyeji kwetu Kirumbizi, Ndurenge, Goma ni ngoma za kienyeji, twateza, twashika bakora tukiteza. Na hatukusema katika ngoma zetu Mungu ni dhaifu. Hatukusema katika ngoma zetu kwamba mtume hafai. Hatukusema hayo.
Na kwa dharubu ametakuchia
Runa fundi, runa fundi.
Imi kwetu ni mbwene vile vile. Kiume ntule kuchezwa ungule naye huangalia kwa vigelegele na kupiga kele, vigelegele na kushangilia baba. Imi kwetu ni mbwene ntule. Jaji wako, jaji wako, jaji wako, jaji wako, jaji wao hawa watu hawaisi mavo muveni mwadius muveye.